Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayetazama popote ulipo, usipite bila kusikiliza ujumbe huu wa neno la Mungu, na anayekuletea ujumbe wa neno la Mungu ni mimi Pastor Musa Kilamba. Biblia inasema Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza, mkumbuke Muumba wako kabla ya siku zilizo mbaya. Mwanadamu, hakikisha unapokuwa unaishi duniani unamkumbuka Mungu wako. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Mungu anataka abudiwe, lazima uwe mtu wa ibada. Usisubirie kipindi utakapokuwa ulazwa hospitalini, uko maututu na umwa, ndipo anze kumkumbuka Mungu, kumtafuta Mungu, ndipo ukumbuke ibada. Mwanadamu amejengewa katika hatua kuu mbili. Kuna kipindi cha furaha, lakini kuna kipindi cha kutokuwa na furaha, maanake kipindi kigumu. Natakiwa umkumbuke Mungu kabla ya mambo magumu haijakupata kwenye maisha yako. Mkumbuke Mungu kabla hujaumwa, hujalazwa hospitalini. Mkumbuke Mungu kabla hujapatwa na ajali, hiyo ni hatari sana. Mkumbuke Mungu kabla uchumi wako hujaharibika, ndipo uanze kumtafuta Mungu. Hiyo ni hatari sana. Mkumbuke Mungu. Mkumbuke Mungu kabla ndoa yako haijavunjika. Mkumbuke Mungu kabla watoto wako hawajaharibika. Mkumbuke Mungu kabla ya mume wako hajaharibika. Mkumbuke Mungu kabla ya mke wako hajaharibika. Mkumbuke Mungu kabla hujafukuzwa kazi. Mkumbuke Mungu kabla hujastaafu kazi. Mkumbuke Mungu kabla ya mambo magumu, misiba katika maisha yako haijakupata. Mkumbuke Mungu. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako kabla ya siku zilizo mbaya. Katika maisha kuna kipindi cha raha, lakini kuna kipindi kigumu. Mwanadamu amewekewa katika hatua kuu mbili. Ndio maana tunaangalia hata wakati Misri ikipitia kipindi kigumu, lakini Yusufu alimwambia Farao, kusanya chakula kwa ajili ya miaka 7, maana mbele yako kuna miaka 7 ya njaa. Na Yusufu akakusanya chakula kwa ajili ya kukabiliana na njaa. Ndio maana natakiwa ukusanye nguvu za Mungu, umkumbuke Mungu kabla ya mambo mazito, kabla ya mambo mabaya, kabla hujaingia wakati mgumu. Mkumbuke Mungu katika ibada, katika maombi, katika utakatifu, katika mali zako. Hakikisha unamkumbuka Mungu kabla ya siku zilizo mbaya. Mkumbuke Mungu kabla hujalazwa hospitalini. Mkumbuke Mungu kabla hujapatwa na ajali. Mkumbuke Mungu kabla uchumi wako hujaharibika. Mkumbuke Mungu kabla mme wako hajaharibika. Mkumbuke Mungu kabla ya mke wako hajaharibika. Mkumbuke Mungu kabla ya watoto wako hajaharibika.